Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Tunataka tuanze kuwatambua wanaomiliki ardhi wenye makazi yasiyo rasmi wote ndani ya miji yetu kwa kutoa leseni za makazi. Kuanzia mwezi wa tatu tutaanza zoezi hili la utoaji wa leseni za makazi kwa watu wote wenye makazi mijini na ambao hawajapimiwa viwanja vyao, hawajapangiwa, hawajarasimishwa. Watapewa leseni ya makazi itakayoonyesha mipaka na ukubwa wa jengo alilolijenga pale mahali, itakayoonyesha ukubwa wa kipande cha ardhi anachomiliki pale mjini na kiwango cha kodi anachotakiwa kulipa. Tunataka kila mtu mwenye jengo mjini, hata katika eneo ambalo halijapangwa na kupimwa, naye alipe kodi ya pango la ardhi kama wanavyolipa watu wengine ambao wamepimiwa na kupangiwa viwanja vyao. Na nimetoa hii fursa kwa miaka 5. Leseni hizi za makazi zitatolewa, zitadumu kwa miaka 5. Katika kipindi hiki cha miaka 5 ambapo mtu atapata leseni ya makazi, awe tayari amesha transform kutoka leseni ya makazi kwenda kwenye hati miliki. Kwa hiyo tutaanza utambuzi wa makazi kuanzia mwezi Machi. Tutawafundisheni wote maafisa wa wilaya mnaohusika ili angalau tujue namna gani hizo leseni za makazi zitatolewa. Leseni za makazi zitakuwa nyepesi, zitaonyesha umbo la kiwanja au umbo la kiwanja ambalo nyumba mtu amejenga mjini na square mita ambazo anamiliki mtu katika mji wowote, hasa wale ambao hawana hati. Kutokana na square mita hizo ambazo nyumba yako inamiliki mjini, tutakuchaji kodi sambamba na wengine. Kwa lengo la kwanza, tunataka kila mtu aliyopo mjini alipe kodi ya pango la ardhi. Kila mwenye makazi mjini lazima alipe kodi ya ardhi. Tunataka 100% ya watu wote waliojenga mijini lazima nyumba zao waliojenga kwenye ardhi, lazima zile ardhi zipimwe, zipewe leseni ya makazi ili waweze kulipa kodi. Na zoezi hili tutalianza mwezi Machi. Kwa hiyo kuna zoezi kubwa la utambuzi wa makazi mijini kwa watu ambao wana majengo, wana nyumba, lakini viwanja havikupimwa na havijulikani saizi yake. Tutafanya utambuzi wenye lengo la kuwapa leseni za makazi, lakini pili, lengo la pili ni kuwawezesha kulipa kodi. Lakini la tatu lenye faida kwa hawa wengine, kwa sababu tumegundua watu wanashindwa hata fedha za urasimishaji ni nyingi. Kwa hiyo mtu akipata leseni ya makazi anaweza akaitumia kwenda benki kukopa fedha sasa za kurasimisha ili apate hati ya miaka 99. Leseni ya makazi itadumu kwa miaka 5. Katika kipindi cha miaka 5 ukipata leseni ya makazi, utahangaika na leseni yako, utatafuta mkopo, halafu utakwenda kutafuta au kugharamia au kuchangia kwenye kampuni ya upimaji ili upimiwe uweze kupata hati ya kudumu na umiliki ardhi kwa miaka 99. Kwa hiyo tumeamua tutenganishe haya mazoezi, kwa sababu tunapokwenda kwenye urasimishaji wa hati moja kwa moja watu wanashindwa, gharama ni kubwa. Kwa hiyo tunataka kwanza tuanze hatua ya utambuzi, lakini na zoezi la urasimishaji linaendelea. Na zoezi la utambuzi wa makazi na kutoa leseni za makazi halitakwenda kwenye maeneo ambayo yamepangwa kwenye urasimishaji. Yale yaliyokwisha pangwa kwenye urasimishaji yatakamilisha zoezi la urasimishaji. Yale ambayo hayako, yako nje ya zoezi la urasimishaji yatapangwa ili yapewe leseni za makazi. Na upangaji wa leseni za makazi ni rahisi kwa sababu hatuweki mawe, hatuweki nondo, wala hatuweki alama za ardhini. Ni mchoro tu unaoonyesha saizi ya kiwanja ambacho mtu anamiliki kulingana na nyumba yake, ili tupate zile square meter tuweze tukalculate tupate gharama ya kodi kiasi gani. Lakini huu ni utambuzi muhimu kwa kila mwananchi, lazima ashiriki, kwa sababu utakuwezesha wewe kupata leseni ambayo utakwenda benki utakopa fedha sasa za kukamilisha ndoto zako za kumiliki, za kupima na kupanga ardhi yako na kurasimisha.